Lakini katika nukta ambaye ameizungumza katika uzoefu wake, hii nukta inahusiana na masuala mawili, ya masuala ya uchumi na masuala ya ndoa za mitaala ukewenza. Na hizi vitu viwili kwa uzoefu wetu haraka haraka ndio vitu vinavyosababisha matatizo makubwa sana kwenye ndoa, uchumi na mitaala. Lakini haianzi uchumi kwanza, inaanza ndoa ya ukewenza kwanza, afu inakuja uchumi. Yaani mara nyingi, sio mara zote, mwanamke amekuwa ametulia nyumbani kwake, anafanya kazi zake, anashughulika na vikoba, sio mara auze hichi, afanye hivi, afanye hivi. Anajichukulia kwamba yeye na mume wake ni kitu kimoja, wanajenga familia moja. Lakini sasa pale mume anapoamua kutumia haki yake ya kisheria ya kuoa, pale sasa mwanamke anaanza kupiga hesabu ya alichokizalisha. Sawa eh? Mimi nimetoa kitu gani? Mimi ndo sababu ya hivi, mimi ndo hata swala la duka alozungumzia sijui nini, mkaandika jina lake. Ni vitu kama hivyo vipo. Matatizo mengi ambayo yanajitokeza ya uchumi na mali huwa yanajitokeza baada ya mume kuwa ametumia haki yake ya kuoa. Sasa mwanamke anahisi kwamba ile kheri aliyoichuma na aloizalisha inahama kutoka kwake, sasa inakwenda kwa mke mwingine ambaye hajatoa jasho katika ile mali. Sawa, hapo tatizo nyingi linakuja liko hapo mara nyingi sana. Sasa mimi niseme kitu kimoja ambacho nahisi kwamba wanaume wengi hawatakipenda, lakini na wanawake naye msikitumie vibaya. Sheria ya Kiislamu inapokuwa ndoa inafungishwa, kuna masharti pale ambayo yule anayeoa anayakubali kama ni masharti ambayo amepewa na walii wa mwanamke. Anasema ndio, nimekubali. Sheria ya Kiislamu inamruhusu mwanamke wa Kiislamu kuweka sharti kwamba usiniolee mke mwingine, fulani ibn fulani na kuozesha binti fulani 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 kwa mahari mliokubaliana, lakini vile vile hataki umuolee mke mwingine. Umekubali? Ndio, nimekubali. Sawa eh? Sio ruhusa kwake kuoa, na kama anataka kuoa arudi kwako, umpe kibali maalum kwamba ile sharti la wakati wa ndoa nakupa kibali, sasa mume wangu oa, nimeridhika na hayo masharti. Kinyume cha hivyo uruhusiwi kisheria kuoa. Sasa hii wanawake wengi hawajui, wanawapa tu tuputupu, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu bwana. Lakini wanachuoni wa Kiislamu wamesema hapana, sharti hilo linawezekana. Tena kuna masharti mengi tu mwanamke anaweza kuyaweka. Wanawake hawajui, haki zao, wamekaa, nataka kuolewa, nakubali kuolewa, ndio. Basi imeisha, imetoka hiyo. Alafu baada ya saa, kwa nini umeoa mke mwingine? Kwa nini ulinikataza nisioe mke mwingine? Kuna makubaliano hayo. Utanikataza nini haki yangu mimi? Lakini kama ulitangulia kusema hapana, ni lazima arudi kwako. Mke wangu nakumbuka nilitoa sharti lile, lakini tunaona maisha yetu yanavyokwenda sasa hivi, hali imekuwa hivi, kuna dharura ya mume wangu nimekuruhusu.